Hello, it's me again Bongo Information Technology. Okay, simu yako bila shaka ina Xender. Sasa kuna application moja inajulikana kama Xender ama Xender. Hiyo ni Xender ama ni application ambayo inatumika kwa sababu iko very fast kwenye upande wa kurusha vitu. Kila mmoja natumaini anaijua hiyo application. Sasa nitakuonesha maajabu ya hiyo application. Kama ulikuwa hujui, basi ungana na mimi kwenye video mpaka mwisho. Pia bonyeza alama ya subscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Sasa iko hivi, ifungue hiyo application yako ya Xender ama Xender. Ukishaifungua hiyo application yako na ikisha kuwa opened, okay, ikisha kuwa imeshafunguka, kuna sehemu pameandikwa share, playlist, alafu na social, pamoja kuna sehemu nyingine imeandikwa me. Sasa nenda palikoandikwa playlist, nenda palikoandikwa playlist hapa. Ukishapagusa kuna option nyingi utazikuta hapo. Sasa utakuta kuna playlist pamoja kuna 2MP3 na pamoja kuna all music. Sasa hii application ya Xender bwana, hapa hivi unaweza ukaconvert nyimbo yako kutoka kwenye video kwenda kwenye audio. Sasa ukishafika hapo hivi kuna sehemu pameandikwa select video, utapagusa na ukishapagusa palikoandikwa select video utatafuta ni video gani ambayo unataka uiconvert. Maybe hii hapa, ukishaigusa ita load na ikisha load itabe converted. Sasa hapa hivi tayari nimeshaweza kuconvert. Sasa hiyo ni application ya Xender ama Xender, ni application ambayo inasaidia kwenye upande wa kuconvert video kwenda kwenye audio. Na maajabu mengine, kuna sehemu pameandikwa social. Sasa hapa hivi unaweza hata ukapaste link ambayo ulikutoka nayo kwenye sehemu fulani na ukaja hapa ukaipaste, na ukishaipaste ukadownload. Maybe umetoka Facebook umedownload, umekutana na kituko fulani umekipenda, kuna sehemu ya kushare na kupata link, and then ukija ukaipaste hapo utaweza kudownload chochote ambacho unakitaka. Hiyo ni moja kati ya maajabu ya Xender.